Kenya inafikia mafanikio makubwa katika vita vyake vya muda mrefu dhidi ya virusi vya ukimwi. Kufikia mwaka wa 2025, takribani watu milioni 1.4 wanaishi na virusi hivyo, wakiwemo takribani watoto 75,000. Kiwango cha maambukizi miongoni mwa watu wazima kimeshuka hadi kati ya asilimia 3.2 na 3.7 ikilinganishwa na asilimia karibu 10 katika miaka ya 1990. Licha ya mafanikio haya, virusi bado vinaendelea kusababisha vifo. Mnamo mwaka wa 2023 pekee, takribani Wakenya 21,000 walifariki kutokana na matatizo yanayohusiana na ukimwi. 9,500 walikuwa wanawake, 8,700 wanaume na 2,700 wakiwa ni watoto. Hata hivyo, kuna matumaini mapya. Maambukizi mapya yameshuka kutoka zaidi ya 50,000 mnamo mwaka wa 2017 hadi kufikia 17,000 mwaka uliopita. Hii ni pamoja na watoto 3,800, wanawake 9,100 na wanaume 4,100. Hali bado ni ya wasiwasi miongoni mwa vijana. Kwa mujibu wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Maradhi Mseto, asilimia 41 ya maambukizi mapya mwaka wa 2023 yalikuwa miongoni mwa vijana wa miaka 15 hadi 29, huku wanawake vijana wa kati ya miaka 15 hadi 24 wakichangia takribani theluthi moja ya maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima. Kwa upande wa matibabu, Kenya inaendelea kung'aa. Asilimia 97 ya waliogunduliwa kuwa wana virusi vya HIV wanapokea dawa za kufubaza virusi na asilimia nyingine 97 kati yao wamefanikiwa kudhibiti maambukizi, hali inayosaidia kuzuia uenezaji wa virusi hivi. Takwimu hizi zinazidi malengo ya kitaifa ya UNAIDS. Hata hivyo, mapema mwaka huu mapambano dhidi ya HIV yalipata pigo, kusitishwa kwa muda wa ufadhili wa Marekani kupitia mpango wa PEPFAR ambao umeunga mkono Kenya kwa zaidi ya miaka 20 kuliathiri dola 34 za dawa na vifaa vya kupima virusi hivyo. Hata hivyo, ilileta taharuki kwa wagonjwa na wahudumu wa afya. Kwa kuzamia siku zijazo, Kenya ni miongoni mwa nchi tisa za Afrika zitakazokuwa za kwanza kuanza kutumia chanjo mpya ya kuzuia virusi vya ukimwi iitwayo Lenacapavir. Chanjo hiyo ambayo imeidhinishwa na Shirikisho la Afya Duniani hutoa ulinzi wa miezi 6 kwa dozi moja na itapatikana humu nchini kufikia Januari mwaka wa 2026.
This drug is one of the medicines that have been approved for pre-exposure for HIV. As we sit here, it has been approved by the US FDA, that is Food and Drug Authority. It's been endorsed by WHO only 2 days ago, and it's given as an injection every 6 months for the prevention of HIV.
Tofauti na tembe za kila siku, Lenacapavir ni ya muda mrefu na haionekani kwa urahisi, hivyo inafaa sana kwa makundi yaliyo hatarini zaidi au wale wanaokumbwa na changamoto za kufuata ratiba ya dawa au wanaogopa unyanyapaa.
This is the latest innovation in terms of addressing the burden of the HIV epidemic. We have had oral pre-exposure prophylaxis, which is given daily. However, the challenge of daily PrEP is that you may forget 1 or 2 days, and therefore then the protection that you desire to get is not assured. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months.
Kwa ujumla, Kenya imepiga hatua dhidi ya HIV na hivyo kuna matumaini dhidi ya kukomesha virusi hivyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.